Karibu Simulizi Mix Channel, bofya na kusubscribe chini ya video hii, kisha bofya alama kipengele inayojitokeza uwe wa kwanza kupata simulizi zetu zinazotolewa kila siku.
Penzi la Kahaba, sehemu ya 7 part 2. Na kabla hatujaendelea na hii sehemu ya 7 part 2, kwanza ningependa kuomba radhi kwa kuiruka sehemu ya 7 na kuingia sehemu ya 8, kwani kipande hicho cha sehemu ya 7 part 2 kiliruka bahati mbaya. Hivyo ningependa kuwashukuru wadau wote mliotoa taarifa katika comment za YouTube kutukumbusha. Usumbufu huu hautajirudia tena. Na tuendelee na hii sehemu yetu ya 7 part 2. Kabla hatujaendelea, niwakumbushe tu simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Pia mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modoti ama ModelTiffa. Na sehemu ya 7 tulipoishia, tuliishia Adela akiwa hataki kwenda ile safari na baba yake Mzee Mkumbo peke yao. Unajua, mtu anajua kabisa anachofanya si sahihi, lakini kutokana na kuweka tamaa zake mbele, anakuwa yupo tayari kuhatarisha maisha yako ili tu hatimize haja zake. Mpendwa, epuka watu wa aina hii mapema. Chukua hatua, kaa mbali nao. Usisubiri mpaka wakunase. Baada ya Adela kukimbilia bafuni huku kashika tumbo kana kwamba anahisi maumivu, kitendo kile kiliwashtua sana walezi wake, hasa Mama Mkumbo. Mama Mkumbo alipoona hivyo, alisimama haraka akamfuata Adela bafuni. Adela alipoingia bafuni, akasogea kwenye sinki la kunawia, kisha kujichokonoa kooni kwa kidole, ambapo alitapika mkate na chai yote aliyokunywa. Sio kwamba alihisi kichefuchefu, bali alijitapisha tu makusudi ili aonekane mgonjwa na safari yao ife. Mama Mkumbo alisogea aliposimama Adela, akamnawisha mdomo, akamshika na kuanza kurudi naye sebleni. Vipi tena mwanangu, unaumwa? Aliuliza Mama Mkumbo huku akimpima joto Adela. Tumbo mama, alijibu Adela huku akijilegeza. Kumbe uongo mtupu. Hebu ngoja nifuate dawa, alisema Mzee Mkumbo huku akitoka nje kwenda kwenye duka la dawa lililokuwepo jirani. Adela alizidi kunyongea huku akikunja uso kuonyesha kuwa anahisi maumivu makali sana tumboni. Kidogo akaingia Mzee Mkumbo huku kabeba mfuko wa dawa. Hii dawa nzuri sana, dakika 5 tu maumivu yataisha, alisema Mzee Mkumbo huku akisogeza maji na vidonge kwa mkewe ili ampatie Adela. Adela alimeza vidonge viwili huku akijifanya kutaka kutapika. Usitapike mama, lala kidogo tumbo lipoe, twende kutalii mwanangu, alisema Mzee Mkumbo. Adela aliposikia hivyo akazidi kujinyonga huku akilalamika maumivu. Alijikamua machozi mpaka yakatoka. Vumilia mwanangu, alimbembeleza Mama Mkumbo huku akimlaza mguuni mwake kama mtoto mdogo. Adela alitulia kidogo huku moyoni akichekelea. Vipi, limepoa? Aliuliza Mzee Mkumbo. Adela alitikisa kichwa kuashiria bado linauma. Mzee Mkumbo alitumbua macho akihisi mpango wake umefeli. Twende mwanangu ukalale, dawa ifanye kazi, alisema mama yule mpole huku akimkokota Adela mpaka chumbani. Huku Adela alipanda kitandani. Mama yule akamfunika vizuri na blanketi kisha kutoka nje. Mlangoni akakutana na mumewe Mzee Mkumbo. Sasa unampeleka kulala na safari inakuwaje? Aliuliza Mzee Mkumbo. He, mume wangu, unaona kabisa mtoto unaumwa bado unalazimisha safari? Alijibu Mama Mkumbo. Unajua nimetumia kiasi kikubwa sana kukodi ndege binafsi, halafu tugairi safari. Huoni ni hasara mke wangu? Alilalamika Mzee Mkumbo. Sijasema mgairi safari. Kwa kuwa mtoto anaumwa, wewe nenda tu mwenyewe, asije kuzidiwa njiani bure, alisema Mama Mkumbo kwa sauti ya utulivu. Mke wangu, tutagombana. Samani, hebu kamwamshe mtoto, kama tumbo litapaa mbele ya safari, alisema Mzee Mkumbo kwa sauti ya ukali. He, tugombane tu, mtoto haendi. Nasema haendi popote binti yangu, alisema Mama Mkumbo kwa sauti ya msisitizo. Mzee Mkumbo hakuwa na namna, mpango wake umeyeyuka. Akaamua kuondoka tu. Chumbani mule Adela hakulala. Alikuwa macho akisikiliza maongezi yote waliokuwa akibishana mtu na mkewe, kwa maana walikuwa wamesimama usawa wa mlango wa chumba chake.
Alifurahi sana moyoni baada ya kumsikia mama Mkumbo akizuia safari. Akaamini kabisa mzee Mkumbo hakuwa na nia nzuri katika safari ile. Huenda alikuwa na mpango wa kumfanyia kitendo kibaya. Kwa nini amlazimishe safari pamoja na kujua yeye mgonjwa? Au kagundua kuwa nilikuwa najifanyisha kuumwa? Ah, yote potelea mbali. Kwanza simpendi huyu mbabu asiyejiheshimu akaheshimiwa. Adela alikuwa anawaza hadi akapitiwa na usingizi. Siku hiyo mama Mkumbo hakwenda kazini ili kumuuguza mgonjwa wake wa tumbo, bila kujua binti yule alikuwa msanii tu wa kuigiza. Bila kujua binti yule alikuwa msanii tu akiigiza kuumwa, lakini ukweli hakuumwa chochote. Hilo hakuna aliyekuwa analifahamu zaidi ya yeye na muumba wake. Alimpikia uji mlaini mwepesi huku akitia ukwaju, pilipili manga na sukari kwa. Adela aliupenda sana uji ule, ulikuwa mtamu sana. Alitamani amalize chupa yote, ila kutokana na kujifanya mgonjwa alikunywa kikombe kimoja tu ili asigundulike. Jioni vile vile alipikiwa ndizi laini na nyama huku zikitiwa tui la nazi. Adela alikula mpaka mama Mkumbo akafurahi kuona binti yake amepata nafuu. Baada ya siku tatu mzee Mkumbo akarudi kutoka safarini. Alimkuta Adela ni mwenye furaha huku akimpa pole kwa safari. Aliwasimulia vitu vingi vya huko atokako huku akiwapa kamera ndogo aina ya digital ili watizame picha. Siku zilisonga mbele, maisha yakaendelea. Mama Mkumbo alizidisha upendo kwa Adela. Alimpenda binti yule. Alimpenda sana binti yule, akamwamini huku akitumia muda mwingi sana kumshauri kuhusu maisha. Ukaribu wa Adela na mama Mkumbo ulimkera sana mzee Mkumbo kwa kuona anakosa nafasi ya kuwa karibu na binti yule aliyekuwa akimtamani kingono. Adela aliona miezi inapita, akaamua kumkumbusha mama Mkumbo kuhusu swala la kurudi kupima damu kama dokta alivyoshauri kipindi akiwa hospitali. Upo tayari tukapime? Aliuliza mama Mkumbo. Na hofu mama. Nitafanyaje nikiwa nimeathirika? Alisema Adela. Usiogope mwanangu. Ukiwa salama unajikinga, na ukikuta umeathirika unaishi kwa matumaini ukizingatia ushauri wa daktari. Pia kuwa na ukimwi haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Watu wanaishi miaka mingi tu. Baba yako mzee Mkumbo alikuwa akifanya biashara na kupata pesa nyingi ambazo alizitumia katika starehe, huku akibadili wanawake wa kila aina mpaka akaniletea virusi, alisema mama yule. Kwa hiyo mama, na umeathirika? Alishangaa Adela. Ndiyo, mimi na mume wangu tunaishi kwa matumaini miaka 20 sasa, alijibu mama yule. Siku iliyofuata Adela alipima damu yake na kukuta ikiwa salama, huku akimshukuru Mungu. Mzee Mkumbo alimtamani sana Adela. Baada ya kushindwa kumpata, aliamua kumfanyia kitu kibaya. Siku moja mama Mkumbo alipata safari ya kwenda kwenye semina nje ya mji. Alipoondoka, mumewe akafurahi kuona akapata nafasi. Siku hiyo Adela alikuwa na hofu sana. Usiku mapema tu akaingia kulala. Kabla hajafunga mlango, mzee Mkumbo akaingia na kisu huku akitaka azini naye, la sivyo atamuua. Adela kwa kutumia akili akakubali, huku akimwambia mzee yule kuwa anampenda. Akamsogelea na kuanza kumvua shati. Kwa haraka akampiga ngumi tatu nzito sehemu za siri. Mzee yule akadondoka. Haraka Adela akachukua kisu. Unataka kunipa ukimwi? Sasa ngoja nikukate dudu yako, alisema Adela huku akishika vyema kisu. Adela alimtizama Alex ambaye alikuwa akimsimulia, akamwona kashika sehemu za siri huku kakunja sura. Itaendelea. Je, nini kitaendelea? Adela atamkata mzee Mkumbo dudu yake? Na Alex naye kakumbwa na nini mpaka kushika nyeti zake? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama Modo Tifa kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kupata kwa namba ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1.
Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.